Hakika Daniel ni mbea, sijawahi kuona hadi juu ya miti tena usiku. Anyway, Raji katamkiwa kwa mara ya kwanza na Madam D kuwa anapendwa. Je, what next? Well, hapa kuna mambo mawili kwenye next episode. Moja, kama Raji ataamua kubaki kwa sababu Madam kafunguka kuwa anampenda na hana mme wala mchumba, basi maneno ya nduguye kwa baba yatakuwa ni sawa kutokana na resistance ama upinzani wa Raji kukataa kuhamia chuo kingine. Pili, kama Raji ataamua kusema nakupenda pia na akamwahidi wakiwa mbali, basi waendelee kuwasiliana. Ni rahisi Madam D kutokuwa na mpenzi mwingine, ila ni ngumu kwa Raji kuishi bila Pisi. Hili ni sahihi kwa sababu na kwa namna ambavyo tafiti zinasema mwanamke akiamua kumpenda mwanaume kutoka rohoni na sio moyoni, rohoni, basi hata mwanaume ukae mbali naye miezi mitatu bado atakupenda tu na kuwa karibu yako. Ila kwa mwanaume bana, sisi tukiona tu biashara inaharibika, japo sio wote, kwa both side, yani upande wa kike na upande wa kiume, ila ni wachache sana, na mimi nikiwemo miongoni mwa watu ambao ni wavumilivu hata mke mpenzi akikaa mbali na mimi. Mfano mzuri, Mr. Wanawake tayari kamtamani Melissa ndani ya sekunde kadhaa punde baada ya kutambulishwa na mwalimu, sijui kama mnakumbuka. Na katika hili nisije nikasahau, tuliona mwalimu naye akiwa anammezea mate Melissa. Hapa lazima vita nzito ya kimapenzi iibuke huko mbele. Huenda Mr. Kigagula na yeye anaipenda pisi hii. Back to the second concept, mdogo wa Raji kama akaona kaka yake kahama chuo, maana yake harakati za kuanza kumfuatilia Madam D zitakolea zaidi, na sijui maagano ya Raji na Madam D yatawekwaje na kwa ulinzi upi. Huku kwa Happy na Irene nitayatumia majina yao kwa sababu yanafahamika vizuri na yapo kwenye head. Mpango mkakati wa kupata pesa upo wapi kwa sasa kama sio Happy kukubali kujiuza? Direct, hilo ndilo jibu sahihi. Huenda kwenye next episode mambo ikawa hivyo. Labda itokee njia nyingine ya Happy kupata pesa, aidha kwa kupewa msaada au la. Ila swali letu kubwa, je, ni nani kavujisha siri za kuwa Happy alikuwa na pesa ya kulipa ada ya chuo wakati anapewa pesa nyumbani akiwa na mama yake? Hakukuwa na raia yeyote, hata Daniel mwenyewe hakuwepo. Huyu atakuwa ni Mr. Kigagula. Ukimtizama pale nyuma kipindi Happy anamwambia Irene kuhusu taarifa za mama kupata ajali, kulikuwa na dalili za Mr. Mzimu kufahamu kitu. Haitoshi kuwa Daniel anashindwa kujiongeza, walau achukue muda ajiulize, Mr. Mzimu imekuwaje kujua kuhusu umbea wake na mdogo wa Raji? Hapo mambo yapoje? Kama atatuliza akili vyema, lazima atagundua, na kipindi kijacho darasani huenda akaambiwa, Daniel, uache umbea hadi kwenye miti usiku kwa watu. Hapo sasa akili kumkichwa inakuwaje? Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode au next video ya Last Chance series. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho wa video hii. Hii itakusaidia kuelewa zaidi kuhusu analytic review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali. Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeumia sana baada ya kuona Happy katapeliwa na bila kutumia akili katuma pesa pasipo kufuatilia kwa kina namna mama akapata ajali na hospitali aliyopelekwa ni wapi, walau angefika. Hii ina maana pana sana, yaani kuna wasaa wanafunzi wa vyuo wanapigwa pesa bila kutumia akili. Ona sasa, Irene na yeye kashindwa kumshauri mwenzake wafike hospitali kwanza, wao wakatuma pesa pasipo kujiuliza mara tatu. Basi wangezituma hata kwangu tu, wangetuma kwa Timothy nizipate. Sijui Happy akijiingiza kwenye dimbwi la ukahaba na mama yake akafahamu itakuwaje? By the way, mimi nimeshawahi kutapeliwa pesa kipindi nipo chuo mwaka wa kwanza kama sikosei, basi ni mwaka wa pili, kwa mambo ya kutokuzingatia taarifa ambazo napewa. Kwa hiyo ni vema ukafanya utafiti na mambo yakawa sawa. Finally, wewe unadhani Happy atafanya kazi gani apate pesa chapchapu ili aweze kulipa ada ya chuo? Na Raji, safari ipo ama haipo? Ama ni mahaba ni uwe kwanza? Na je, ni nani aliyepeleka taarifa kwa matapeli? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.